Mtazamaji wa Ayoma Media, tumekuja kutembelea Mzee Mchachu hapa kuzungumza habari za soka zaidi, na pia ni shabiki kindakindaki wa Simba. Mzee Mchachu, habari yako?
Nzuri sana.
Simba iko Dubai.
Simba kwa Dubai.
Inapepea.
Wanakula bata.
Wanakula mayai.
Kabisa, wakirudi huko weupe.
Hatari.
Hatari, maana kuna baridi sana, wakirudi huko wanakuwa kama wazungu.
Tunategemea nini wataporudi hapa?
Wakirudi hapa tunakuonyesheni mpira samba. Wa kocha wa Brazil, kocha wetu mpya, tunaonesha safari hii tarehe 18 uwanja Mkapa, hatoki mtu, ni samba tupu. Na mimi mwenyewe nitakuwepo uwanjani.
Tunaita pila nini na kule sasa?
Pila samba.
Pila sama.
Pila samba Brazil.
Toka pila biliani mpaka pila samba.
Kabisa, samba safari hii. Kama mnavyosikia kwamba timu imepata mwaliko kwenda Dubai kwa mdhamini wetu Mo kwa muda wa wiki moja. Umeona bwana? Na kocha kama mnavyojua kocha ni kutoka Brazil, ni kitevu. Kocha kutoka Brazil ni sehemu ya mpira kwanza Brazil. Umeona bwana? Sasa sisi wanachama na wapenzi, umeona bwana, na viongozi, umeona, kocha kaja, umeona bwana. Sasa kaenda kuwafua wachezaji kule Brazil Dubai. Tukija hapa ndo tutaona matunda yake kwamba mechi ya tarehe 17 nasikia imeahirishwa mpaka tarehe 18 na Mbeya City. Sasa pale ndo tutaona matunda ya kocha na mazoezi alikwenda kufanya kwa muda wa wiki moja kujiandaa katika mazoezi ya ligi na mwezi ujao kombe la klabu bingwa la Afrika. Isu pilau si kachumbari hamna. Safari hii tumeleta kocha kutoka Brazil, ni samba tu mtindo mmoja.
Watu walianza kusema kama Mo ameisusa timu hivi, lakini anaibuka ghafla anaipeleka timu Dubai.
Vyombo vya habari ndio vilivyo sasa hivi na hizi YouTube sana watu wanazungumza, umeona kila aina maneno, umeona, lakini Mo hajasusa timu. Mo bado yuko na sisi na Simba, umeona, na juzi tumeona wenyewe umeona kuchukua wachezaji wote kuwapeleka Dubai na kuweka kambi kule, si mchezo, ni pesa chungu mzima zile. Kabisa watu kadhihirisha kwamba Mo bado anaipenda Simba na Mo bado yuko Simba. Na bado zimebakia siku 5. Si mnasema kwamba tarehe 15 ndio mwisho wa dirisha? Pale sasa ndio itajulikana kwamba mbona bwana vipi tumesajili namna gani, na wanachama walipokuwa wanakipiga kelele. Hata mimi mmoja hapo niliwahi kuzungumza vile vile kwamba tunahitaji wachezaji wazuri, umeona bwana, kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la Afrika, kwenye kombe la ligi hapa nyumbani, umeona kombe la FA. Umeona tunahitaji kule mbele washambuliaji, tunahitaji vile vile katikati midfield vile vile. Na pia ile swala la viongozi bwana. Umeona mimi siwezi kulizungumza, lakini wanachama wengi washazungumza na mimi mmoja hapo vile kwamba watu tunahitaji wachezaji waongozwe, umeona bwana. Na sasa swala hili unalo wenyewe viongozi pamoja na Mo, umeona, na wao ndio wanajua kwamba kama alivyosema watu wageni, tulieni, umeona bwana, vitu vinakuja safarini, si mchezo, ni balaa. Mimi kwanza sina pressure yote, umeona huu mpira, maana katika mpira lazima ukubali vitu vitatu: kufungwa, kushinda, kutoa, ukubali. Ndio lazima, umeona bwana, kwa sababu Bocco sio mchezaji mbaya, lakini kuna wakati anaweza yeye binadamu akaumia, kama tumepoteza wachezaji wangapi sasa hivi, majeruhi wachezaji, kuna Fidi kaumia, umeona, na kuna mchezaji mwingine pia kaumia, na wachezaji wengi wanapata kuumia umia, umeona bwana. Ndio maana tunahitaji wachezaji wengine kuongeza. Tuwe stahamilivu. Sio kocha akafungwa mechi moja, mechi mbili, mechi tatu, watu mkaanza wanachama kulalamika. Huu mpira bwana. Kocha tumemsajili, umeona bwana, kwa muda wa miaka miwili, umeona, tumwacheni afanye kazi yake. Umeona bwana. Kama mwaka huu umeona hakufanya vizuri, mwakani atafanya vizuri. Swala la Feitoto huwezi kumlazimisha mchezaji. Umeona bwana. Yeye ilitakiwa apate utaratibu tu. Umeona bwana. Azungumze na klabu yake, umeona bwana. Apate utaratibu. Umeona bwana. Utaratibu ukipatikana, umeona bwana, wanaweza kumruhusu. Kwani Yanga umeona bwana akiondoka Toto, Yanga itakuwa na kasoro gani? Yanga itakuwa pale pale kama kawaida. Umeona bwana. Yanga mwaka 93, 94 walifukuza timu nzima Yanga. Na baadaye wakaitengeneza timu. Umeona bwana.
Mchezaji mmoja kuondoka kwa yeye, mimi sioni kuna upungufu wote kwa Yanga. Yanga ni timu nzuri na bado wana wachezaji wazuri vile vile, lakini yeye alitakiwa afuate ule utaratibu. Umeona bwana? Sasa kama kufanya kufuata utaratibu, leo nimesikia kuna baadhi ya kiongozi wa TFF katika nini, siwezi kumtaja jina lake, lakini nimeona kwa YouTube wanasema tukiona kosa aliyofanya Toto tutamfungia Toto na tutaifungia Azam vile vile. Umeona, nimeona kwa YouTube sasa hivi mchana huu nilikuwa nikiangalia. Umeona bwana, katika kamati ya TFF. Sasa hapo kwanza, umeona bwana, tukimfungia yule mchezaji, umeona maendeleo ya yetu ya mpira yanazidi kushuka. Umeona, na tukisema kwamba kama TFF wanavyodai kwamba tutaifungia Azam vile vile, tunakwenda wapi sasa? Umeona bwana, hii ni kwamba wao TFF wakae na Yanga, umeona, na mchezaji nani Feitoto, waamue maamuzi alikuwa mazuri, kama kumwachia kijana aende zake timu yote anataka kwenda aende, umeona bwana. Lakini wakisema wamfungie, wamemvunjia mpira wake, umeona, hatacheza timu yote tena nyingine, na hataweza kukubaliwa kucheza timu yote nje, atakaa hivi hivi tu nyumbani. Umeona bwana. Kweli Yanga wameshikilia njuga kwamba hawamtaki bana, umeona bwana. Wao Yanga wao wanasajili, bebe wanasajili, umeona, wanaweza kupata mchezaji mzuri kushinda yeye Feitoto, umeona, na wakafanya vizuri. Sasa hivi bwana, tukae mwana, tuangalie ligi inavyocheza hapa, na sana tuangalie sana kombe la Afrika. Maana sisi tunawakilisha Simba na Yanga wanawakilisha kombe la washindi. Mwana wasikae kufikiria habari ya Feitoto, achana naye habari ya Feitoto kabisa. Umeona bwana.
Kwani
Mimi kama kitu cha kusema kweli nitasema kweli. Feitoto hakufanya vizuri hasa kuzungumzia masuala ya kutoka klabu tu kwa mara moja bila kupata utaratibu, hakufanya jambo la maana sana.
na
Sisi kwa kweli mwaka huu kama tutafanya vizuri tutataka tufike mpaka fainali. Hii habari kabisa, habari ya kutolewa robo fainali, na kocha kasema kwa nini haisiwezekane kufika fainali.
fainali
Mwenyewe kocha akakubali kwamba tunaweza tukafika fainali, sio tunafika robo fainali tunatolewa mpaka fainali tujue mwisho utakuwaje.
kikosi mnacho mzee Mchacho,
Kikosi kipo, umeona bwana, na vile tuna kocha anavyoafua kikosi tunacho kizuri sana Simba.
bila hata ya kuongezeka, maana usajili Saido mlianza mapema sana kumtambulisha,
Kuongezeka lazima tuongeze wachezaji, lazima tuongeze.
siku zimebaki chache,
Ndio nakwambia mwana bwana, kama lawama, kama tukaongeza wachezaji, lawama juu ya viongozi. Umeona, wanachama Simba na wapenzi wa Simba hawatakubali. Umeona bwana, lawama litakuwa juu yao. Umeona, sio kukaa wanatudanganya danganya. Lawama lote tutatupia wao.
sio kwamba pengine hawana hela kweli, Mo hajatoa.
Hela ziko bwana, wewe sikudanganya mtu. Simba la hela ziko bwana, asikudanganya mtu wote. Waarabu wasema Kiarabu fulus. Fulus fi bwana. Mo fufu, mo hela iko bwana.
Lakini sasa kwani hivi pale ataondoka nani Simba? Kwa sababu kuna wachezaji natakiwa apishe mtu.
Mimi siwezi kuzungumza masuala hayo. Masuala hayo kabisa ya kilabu ya ndani mimi siwezi kuzungumza. Hayo
Lakini sasa mkiwa mnatamani usajili, si lazima mtu aondoke ampishe mtu.
nasema siwezi kusema kwamba mchezaji gani aondoke, mchezaji gani aondoke. Kocha mwenyewe anajua, Mgunda anajua, kocha huyu alikuja na Brazil na viongozi wanajua, lakini sana muhimu makocha wao ndo wataamua mchezaji gani abaki na mchezaji gani aondoke. Na bwana Mgunda ni mtu kijana first class sana, na akakubali yeye kwa kocha msaidizi, umeona, akakubali kabisa. Vyeti vinazidiana bwana, umeona bwana, kuna form 4, kuna form 5, kuna form 6, vyeti vinazidiana. Kuna diploma, umeona bwana. Sasa ule mzungu, umeona Brazil, ule cheti chake inaonekana kiko juu zaidi, na Mgunda akiwa naye pale, naye ataongeza ujuzi zaidi kutokana na yule kocha Brazil. Nabi katufunga mara mbili kwenye ngao ya hisani, kwenye ligi bado hajatufunga, na kwenye FA katufunga, lakini nasema marudiano, umeona, ama afe ng'ombe ama afe Masai, hatutakubali kufungwa tena na Yanga kabisa, nakwambia.
Kwenye FA pia kabisa unakuwaga pole hiyo.
Hapana, mimi nakwambia njoo, mtakuja kuniuliza, mtakwambieni. Sikwambieni kwamba tumewafunga pointi 3 safari tunachukua mguuni kwa Yanga.
Neno la mwisho mzee Mchacho la kuambia mashabiki wa Simba kikosi kikiwa Dubai kitakaporejea kwa ajili ya kujipanga na ligi.
Mimi naambia mechi ya tarehe 18 tujaze uwanja, wanachama mwana na wapenzi wa Simba, na mimi Mungu akinikai, mechi za nyuma nyingi nilikuwa sionekani kutokana kwamba mwanangu alisafiri, umeona bwana, ikabidi mimi na kwamba time zangu za kazi haziniruhusu kuja mpira, lakini Mungu akinikai tarehe 18 nitakuwepo uwanjani na nyinyi waandishi wa habari mtaniona tarehe 18. Na safari hatumpigi mtu kama vile goli 1 2 3, safari Mbeya tunataka tumpige bao 7 kama tulivyompiga Prison. Tunaanza mwaka mpya na magoli mengi.
Asante sana.
Asante kwa Mchachu baba lao, Simba baba lao. Asante.
Nadhani tumemsikia vizuri Pila Samba sasa hivi sio tena Pila Biliani kutoka kwa Mzee Mchachu. Hii ni Ayoma Media, tunakuta story mbalimbali ambazo zina trend ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare, kucomment ili kuweza kupata taarifa zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Jackie Kivoice nyuma kamera, Bruno Kalolela. Ciao.